Mamia waukimbia mkoa wa Idlib wenye mapigano nchini Syria. Wapiganaji wa kigeni wa jihadi wanakabiliwa na mapigano katika ngome yao ya mwisho ya Idlib, ambapo vikosi vya Syria vikiungwa mkono na Urusi na Iran vimejikusanya katika mkoa huo wa kaskazini magharibi kabla ya kuanza kile kinachotarajiwa kuwa operesheni kubwa ya maangamizi dhidi ya eneo hilo. Hali katika eneo hilo inazidi kutia wasiwasi baada ya Urusi, Iran na Uturuki kushindwa siku ya Ijumaa kufikia makubaliano kuhusu kusitisha vita. Ndege mbili za kivita za Marekani zinatuhumiwa kurusha mabomu ya sumu ya phosphorus katika mkoa wa Deir al-Zur huko Syria, lakini imezipinga tuhuma hizo. Imetajwa na Urusi kwamba mashambulizi ya Marekani yamesababisha kuripuka moto, lakini hakuna taarifa kuhusu wahanga. Urusi pia kesho Jumanne itaanzisha mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi yatakayohusisha wanajeshi 300,000 wa nchi yake na China, hatua ambayo imelaaniwa na jumuiya ya NATO inayosema ni hatua ya maandalizi ya mgogoro mkubwa.